Sallallahu alayhi walaqad arsalna ila umamin min qablik فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون. Allah subhanahu wa ta'ala amueleza mtume wake sallallahu alayhi wasallam, walaqad arsalna ila umamin min qablik, hakika sisi tumetumiliza mitume wengi katika umma waliopita, wakayakataa waliokuja nao mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Faakhadhnahum bilba'sa'i wadh-dharra, Allah subhanahu wa ta'ala akawapatiliza kwa dhiki ya ufukara na umaskini na mabalaa, na akawapatiliza na madhara yaliyowapata ya maradhi mbalimbali. Yote haya la'allahum yatadarraun, huenda wakanyenyekea na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Falaula idh jaahum ba'suna tadarra'u, basi lau kama yanapowajilia mitihani kutoka kwa Mola wao subhanahu wa ta'ala, wangekuwa ni wenye kunyenyekea na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala angewaondolea madhara. Walakin qasat qulubuhum, lakini nyoyo zao zilizidi kuwa ngumu pamoja na mitihani mingi iliyowapata. Wazayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun, na shaytani akawapambia yale waliokuwa wakiyafanya. Ibadallah, aya ni nyingi katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala zinazoonyesha kuwa mitihani inayompata mwanadamu asli yake ni makosa yaliyochumwa na mikono yake mwenyewe, lakini dawa yake ni kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba na kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili amuondolee yale madhara yaliyompata. Wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu, Allah subhanahu wa ta'ala akikugusa na madhara hakuna yeyote anayeweza kukuondolea isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa usawa kwa mwanadamu ni kukimbilia na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kinyume na wanavyofanya wengi katika watu. Kila mitihani yanapowazidia huzidi kuonyesha ule uovu waliokuwa nao. Ibadallah,